Ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe. Nachotaka ni wewe, ni wewe. Haja ya moyo wangu, ni wewe. Haja ya moyo wangu, ni wewe.
Amen. Genesis chapter 27. Maandiko inaongea kuhusu Yakobo ambaye ni kijana wa Rebeka na Isaac. Na pia inaongea kuhusu Esau ndugu yake. Maandiko inasema Isaka alipojua ya kwamba amezeeka na anaelekea kufa, kwa maana alisema ya kwamba nipikie uniletee nile nisikie vizuri ili nikubariki kabla sijafa, maana nasikia siku yangu imekaribia. So Isaka alipojua ako karibu kufa, akamuita Esau firstborn, ambaye alikuwa ni kijana wa upendo wake. Na Esau alikuwa amefundishwa na baba yake Isaka kuwinda, maana Esau alikuwa mwindaji, naye Yakobo ndugu yake mdogo alikuwa mkulima, alikuwa anaweka mifugo. So Esau alipoitwa na Isaka, alipokuwa akisungumuziwa, anatayarishwa vile atafanya ili aweze kubarikiwa. Kuna jambo moja hapa ambayo ni ya maana sana, ya kwamba ili ubarikiwe kuna kuanga na process. Huwa nasikia watu wakisema God bless me. It is true, God should bless you. Lakini huwa baraka zinakawia, na huwa zinakawia sana. Kwa sababu gani? Every blessing must have a foundation. Sijui kama kuna mtu anaelewa hii. Kila baraka ili ifike kwako lazima kuwe na msingi, na huo msingi ni kitu ambacho wewe utafanya. Praise the Lord. Ninaamini Mungu wa neema, na huwa tunaambiwa ya kwamba neema ni nguvu ambazo huwa zinatuwezesha kupokea pasipo kazi. Hiyo yote ni kweli, lakini pia kuna the other side. Yakobo akasema imani pasipo matendo imekufa peke yake. Praise the Lord. So imani, ili neema ifanye kazi, there must be faith, and that faith must be a working faith. Praise the name of the Lord. So here Isaac is preparing his son for a blessing, and he is telling Esau, go to the field, hunt, bring me meat, prepare. Then after I eat, my heart will feel good. Hiyo inamaanisha ili Mungu atubariki lazima kwanza asikie vizuri. Kumbe kuna watu wanasikia kwa nyumba. Ili Mungu atubariki lazima asikie vizuri. Au hujawahi elewa kwa nini huwa tunakuja kwa nyumba ya Mungu na tunamwabudu. Huwa tunaabudu Mungu ili asikie vizuri. Pia huwa tunasifu Mungu ili asikie vizuri. Huwa tunamtolea sadaka ili asikie vizuri. Hizo zote ni components ambazo huwa zinaunganika pamoja za kuprovoke blessings, za kufanya Mungu atubariki. Maandiko ikasema katika kitabu cha Waefeso 1:18 ya kwamba ametubariki na baraka zote za kirohoni. So baraka zote za rohoni Mungu ashatubariki nazo, ziko lakini ni za rohoni, ili zikunje kwa mwili huu. Haleluya. Maana baraka huzungumzwa. Kwa nini nimekwambia nikishuhudia kwamba mtu yoyote ambaye aliwahi enda, ukimwona huko nje, maana wengi, most of them are suffering, ukimwona mwambie arudi ili nimnenee Baraka. Because blessings are spoken. Praise the name of the Lord. Blessings are not given. Unaweza kuja nikupatie hii diary. Nimekupea. Sijakubariki. Ni gift nimekupea. Praise the name of the Lord. Lakini naweza nena neno libadilishe maisha yako. Praise the name of the Lord. Blessings are spoken. And I want to speak a blessing to you in the name of Jesus Christ. Blessings are spoken. Praise the Lord. So, Esau ameambiwa na baba yake aende alete apike ili baba yake akule ashibe ambariki. Mama yake akasikia. Ninataka kuongea kuhusu nguvu ya mama. Praise the Lord. Mama yake akasikia conversation katikati ya baba na mwana. Aliposikia akangoja Esau atoke aende akawinde. Unajua shida ya mawindo ni kwamba haujaweka swara hapo nje, utakimbizana na yeye, utamlenga mshale umiss, ukimbishana na mwingine mpaka saa ile utabahatika kuangusha, ndio utakuja umebeba. So mama yake alijua kitambo awinde apate na arudi, tutakuwa tumefanya mambo na Yakobo hapa kwa nyumba. Hallelujah. So ukiona watoto kwa nyumba wameharibika, unafaa umlaumu mama, sio baba. Unajua watu wanasemanga, oh, they are absentee fathers. Sometimes we are absent. Why? Si tunatafuta. Si tunatafuta. Nikwambie ukweli. Mke wangu akiamini ya kwamba nitakaanga hapo kwa nyumba nilee Israel na blessing, I'm telling you kuna vitu zitaanza kuharibika. Maana mwisho wa tamu ukifika school fees itakuwa nini? Inahitajika. Na wale wanaume uko kwa nyumba unaambiwa na mama kaa hapa. Kaa hapa. Huyo tu anakuambia kaa hapa ndiye atakwambia wewe ni mwanaume na mangapi wakati school fees imekoseka. Akwambie kaa hapa lakini toka uwe. Tuko na wanaume na wako kwa nyumba. Hallelujah. Amen. Asikwambie kaa hapa ati afurahiange akikuona. Ni kweli ni vizuri kuonekana, lakini pia ukienda usikae saa, rudi. Wanaume watoke nje. Wanaume watoke nje, wasishinde kwa nyumba, si ndio? Hallelujah. So akasikia huyo jamaa ameambiwa akatafute, na akanjua kitambo arudi tutakuwa tumechinja mbuzi, tumepika. Na kwa maana alikuwa anajua shinda ya wanaume wakianza kujipikia. Dada, kama uko hapa usifurahiange huyo jamaa akienda kitchen kila saa. Wacha niachie hapo. Maana inasemekananga chakula ya wanaume ni tamu. Ndio maana chefs wengi. Yes, kumbe unajua. So ukimruhusu aanze kujipikia atakufuta kazi. So Isaka alikuwa amezoea chakula ya mwanaume. Ndio maana hakumwambia pelekea mama yako anipikie. Alimwambia unipikie. Praise the Lord. Ile chakula huwa napenda sana. Hallelujah. Lakini uzuri wa mama ni wanjanja. Hata akijifanya hivyo, bado alikuwa anajua inapikangwa aje. So alikuwa anajua. Hata ukiona dada ananyamaza, unajua kuna watu unaweza kuwa unafanyanga vitu, unafanya vitu, mke wako tu amenyamaza, unafikirianga ajui. Anajua. Lakini anakuanga anameza, anajua nitaweka kwa stock, kuna siku itafika tu utajua ninajua. Alafu hiyo siku utajua hujui. So kijana ameenda kutafuta. Mama yake akaambia kijana mdogo, enda uchukue mbuzi aina fulani. Si amesema ile chakula napenda. Alikuwa anajua ni aina gani. Ikaletwa, akachinja, akatayarisha chakula exactly ile Esau alikuwa anapika. Akamvalisha ngozi kwa mikono, maana alikuwa na manyoya kwa mwili, ili akitokea kwa baba yake awe ni Esau mwenyewe. Wamama wanajua kukarabati vitu. Na kama uko kwa nyumba na wewe haujui, Ambia Mungu akupatie hiyo uwezo, maana kila mama, ndio maana huwa wanasema wako na 6. Yes. Kuna ile Mr. Motoa ukifikiria unafikanga mwisho. Na ndio maana ukiona TV hauwezi soma Biblia. Na mtoto huwezi chukua. Na huwezi funga kiatu, lazima ufanye kitu mo. Lakini mama atafunga kiatu, ananyonyesha mtoto, anapika ugali, anaona TV, anafuata kipindi vizuri sana mpaka unashangaa kwani ako na jicho ingine pande hii na ingine pande hii na ingine, maana kila kitu anafanya. Mungu amebariki wa mama. Praise the Lord. So mama akafanya, kama uko kwa nyumba na wewe ni mama na unjui kufanya ukarabati, mwambie Bwana akusaidie. Hallelujah. Wacha nirudie tena, mwambie Bwana akusaidie. Na kuna wamama wazembe ambao wanajifanyanga hawajui, na si ati hawajui. Kila mama ako na potential kubwa sana, na hakuna mama anafaa kukufa na njaa, maana kila mama ako na potential kubwa sana. Wanaume wanaweza kufa, lakini wamama, na ndio maana wanawake ukaa. Saisi inasemekananga wanaume ni wengi, ni wachache kuliko wadada, maana wanawake ukaa miaka mingi kwa sababu wao wanajua kufanya ukarabati. Lakini we unaangalia pande moja, unaangalia pande moja, mpaka hiyo siku nyingine unaanguka kwa barabara. Hata wewe ndio unatafuta hiyo chakula na uikuli. Kwanza niko na wanaume kwa nyumba hawakulangi, enda ukule. Enda ukule. Niko na wanaume kwa nyumba hawakulangi na ndio wanatafuta. Enda ukule. Hata mimi nimeanza kukula siku hizi. Unaonaje? Enda ukule ili uweze kubariki watoto wako. Kwa maana ukiwa na njaa utaongeanga hasira. Hasira. Unamtaka na wanaume wako na hasira saa kila saa anakaa akipiga mdomo. Hata nyumba haikaliki. Maana jamaa ako na hasira, maana njaa imemgonga mpaka kwa mgongo. Enda ukule. Si ndivyo amesema nikule nisikie vizuri? Hello. Wanaume wa kitambo, ijapokuwa walikuwa wanajipenda sana, walikuwa wanawekewa, walikuwa na sahani yao, kikombe yao, hata ilikuwa inaitwa bakuli, si sahani, bakuli. Hata sasa wako wale wazee na wao walikuwa wanakaa miaka mingi. Lakini wa siku hizi ati unapata mwanaume mpaka anakula chips. Ati analala na spaghetti na indomie, inaitwa indomie ama inaitwa aje? Na mkate wa Superloaf. Na maziwa ati na analala. Wanaume wacheni mchezo. Wanaume wacheni mchezo. Na saa hiyo dada alipika wakakula na watoto. Wewe bado uko kazi. Wacha niachie hapo. Hallelujah. So mama wakafanya ukarabati wakamaliza. Kijana akatokea kwa baba yake. Baba yake akakula, akasikia hiyo chakula ni ya Esau. Akasikia vizuri. Akamshikashika mikono, kifua. Alafu lakini anasikia sauti. Unajua mama hakuweza kutengeneza sauti, hakukarabati sauti. Alikarabati vitu za sauti ni ya Yakobo, lakini ngozi na chakula ni ya Esau. Akamuuliza, na mbona nasikia kama ni, mbona hiyo sauti nasikia kama ni ya Yakobo? Akamwambia ni mimi Esau. In the process baraka ikaenda. Yakobo akabarikiwa kwa sababu ya nguvu ya mama yake. Mama uko kwa nyumba, kwa sababu yako watoto wako wanaweza enda umbali wa mbali sana. Huwa nasikia kamsemo kanasemangwa ya kwamba mama akuangi na baraka ya watoto wake. Anaweza kuwa hana kwa kumtamkia, lakini ako nayo kwa kumfanyia maneno. Wacha nirudie tena. Mama, hii inakuanga sana Central, kuna kasumba inatokea kwamba mama hawakuangi na baraka ya watoto wao. Mama, wacha nikuambie, uko na baraka ya mtoto wako, injapokuwa sio kwa kumtamkia, uko nayo kwa kumsaidia kufanya mambo. Nirudie tena. Yawezekana hauna baraka ya mtoto wako kwa kumtamkia, lakini uko nayo kwa kufanya mambo.
Maana baraka ya wanaume ni ya kutamka, kusema na huyu mtoto abarikiwe, awe hivi, awe hivi. Lakini mama ako nayo kwa kufanya mambo. Saidia mtoto wako afanye mambo na uone pahali atafika. Usimwangalie atembee kwa barabara kama mnyama ana mwenyewe. Msaidie kufanya mambo. Mama, wacha kusema ati oh, baba yake, na wale hawana baba, na kunao hawana baba. Halafu haleluya, msaidie. Kuwa mkali kwa wale, kwa maana watoto wengine wanakuanga lazima ukuwe na kiboko. Kuwa mkali kwa kiboko. Maandiko inasema kiboko ya mtoto isiwekwe chini. Hati unashindanga hapo ukimwambia wewe, wewe, na hakuna kitu unamfanyia. We, anajua hawezi ukamfanyia kitu. So anaenda kombo, anapotea, anaenda astray ukisemanga tu wewe. Ati mimi siwezi nikamuguza. Mama ako na baraka ya watoto, lakini ni kwa kufanya mambo. Mwanaume ako na baraka ya watoto kwa kuongea. Rebeka alikuwa na baraka ya Yakobo. Haleluya. Walienda wakaiba kwa Isaka wakati Esau ako kwa msitu akishughulika. Haleluya. Na ndio maana hata kwa hii kanisa wandada ubarikiwa kwa kiwango cha juu kidogo, kwa maana wanajua kukarabati mambo. Wanaume wanaenda wanakaa huko nje wanatafuta sana, hata hawapatangi nafasi ya kwenda church. Wakati wandada wanaendelea kukua, wao wamama wako hapo wakikua, nao wanaume wako huko wakidhoofika. Wandada wanakuwa wako huko wakidhoofika. Sasa ile nawatamkia baraka, wao wako huko nje. Unakuja na kutamkia, unakuja na kutamkia, unakuja na kutamkia. Na sasa yule hayuko atatamkiwa saa ngapi? Esau alipoteza, maana Yakobo alikuja akiwa wa kwanza na akatamkiwa. Alikuja amechelewa wakati Yakobo amepita na kila kitu. Na ndiyo maana Yakobo wale wanjanja asubuhi saa 2 wanakuwa wamejaa kwa kanisa. Wameenda watamkiwe baraka. Haleluya. Wameenda watamkiwe baraka. Saa ile maesao bado wanang'ang'ana huko, wengine waliamka kufungua kazi kwanza ili wakuje baadaye, wengine walienda kuosha nguo. Oh, unajua hiyo wiki yote sijakuwa kwa nyumba, saa hii ndio ninaosha nguo, wanaosha. Saa ile baraka zimetamkwa na zikaenda. Wewe ukinja unakuja kuchukua kile kimesalia. Si Mungu akusaidie. Praise the Lord. So Esau ameingia, amechelewa. Wakati amefika kwa baba yake, baba yake anamuuliza, kwani ulikuwa wapi? Na akamwambia jambo ilikuwa mbaya sana, ya kwamba baraka yako ilienda, sijui nitatoa ingine wapi. Na maandiko inasema na Esau akalia sana, akapurini na baba yake akamwambia, inamaanisha uko na moja tu, hakuna hata kadogo hivi kamesalia, unaweza nibariki nayo. Alibarikiwa, lakini alibarikiwa na ile imebaki. Na kwanza baba yake alikuwa amesema zimeisha. So kuna uwezekano kuna watu wanakuja kanisani, sasa ile baraka zote zilifanya nini? Zilienda. Alafu unakuja unaketi, na baada ya muda unasema mimi nimeenda kanisa sijaona utofauti. Utofauti ulikuwa. Haleluya. Kuna watu waliingia mapema na wakaona utofauti. Nimesikia mchungaji amesema wale hawana kitu ndio wanakuja wamechelewa. Na nikiwa nimeketi pale nikasema, Mungu, nimeanza kukataa roho ya kukosa kuwa na kitu katika jina la Yesu. Nitakuwa naambia Mungu. Amen. Hiyo sikwambii, kwa maana wewe si Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. So anakuja amechelewa, anapata zimeenda. Anapata zimeenda. Wakati Hana aligundua ya kwamba hapati mtoto, maandiko inasema alitafuta mbinu ya kumbaki kwa madhabahu. Hakusikia bwana yake venye anamwambia, hakuwa na haraka. Haleluya. Alikaa kwa madhabahu, akakaa kwa madhabahu akimwililia Mungu na kumtolea sadaka mpaka dakika ya mwisho. Kuhani aliyekuwa kwa madhabahu akamtamkia, akasema, na sasa kile umetamani kwa moyo wako enda upate. Alipofika nyumbani akapata mimba, akapata mtoto, akamrudisha kwa nyumba, akasema nimemleta kama mbegu, nimempanda kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Na akatayarisha Samueli jinsi ya kuwa kuhani, na akampeana kwa kuhani alikuwa anaitwa Eli ili amfundishe kutumikia Mungu.
Utajuaje kutumikia Mungu ukiwa haukuji kwa madhabahu ili ufundishwe? Na nikwambie siku ya leo, nikwambie ukweli. If you will not come here to be trained how to serve God, you will never serve him. And if you will never serve God, my friend, kuna blessings utakuwa unaziona zikipita na watu kwa barabara, lakini kwako itakuwa ni hadithi. Si Mungu akusaidie. Si Mungu akusaidie. Si uko kwa nyumba siku ya leo, amua kutumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Ninasikia kama nitakufundisha kama Hana akifundisha Samueli, anamwambia sasa wewe ujue si wa kwenda kuchunga ng'ombe, nitakupeana kwa madhabahu, nitakupeana kwa kuhani ili kuhani akufundishe kutumikia Mungu. Na maandiko inasema Samueli akapeanwa. First Samuel chapter 1 verse 28 akapeanwa. Second Samuel chapter 20 maandiko inasema na Elikana akabariki, Eli akabariki Elikana na mke wake Hana, na wakapata watoto wengi. Praise the name of the Lord. Therefore I also have lent him to the Lord. As long as I live, he shall be lent to the Lord. So they worshipped the Lord there. Alimkopeshana kwa Mungu. Mama uko kwa nyumba, si ukopeshane mtoto wako kwa Mungu. He, hapo nimekanyanga vidole vya mama kadhaa. Hana alimpeana chapter 2 verse 28. Verse 20, chapter 2 verse 20. Ni lazima mama ajue jinsi ya kushikilia watoto wao kwa madhabahu ili baraka ziendelee kuongezeka. And Eli would bless Elkanah, his wife, and his wife, and say, the Lord give you descendants from this woman for the loan. For what? For the loan. Yani Mungu awapee kama loan. Hiyo inamaanisha Mungu anaweza kukupea watoto lakini amekupea kama loan. Na ndio maana unaona watu wengi sana wako na shida. Maana Mungu alikupea watoto wako kama loan, lakini hukuwashughulikia. Hata hukuwaonyesha njia za Mungu. Na wengine wanaonyeshangwa kwa viboko. Mimi mama yangu alikuwa ananichapa, ananipea sadaka. Ushago akikosa pesa alikuwa ananifungia mayai. Singeenda kwa nyumba ya Mungu bila sadaka, na nimetolewa kwa nyumba na viboko. Akiniambia wewe si Esau. Every day lazima mama yangu angeniambia wewe si Esau. Kila siku, mpaka nikashangaa huyu Esau kwani anakuanga nini? Huyu Esau kwani anakuanga nini? Kila siku asubuhi naamshwa mapema, nachapwa, oga oga 6 nijitayarishe, alafu nifungiwe mayai. Na kama hakuna mayai nifungiwe mkebe wa maharagwe, ile gorogoro. Na nenda nikianguka nayo kwa barabara. Na saa hiyo kanisa iko mbali. Nisiende nyumbani ya Mungu nikiwa sina sadaka. Na kutoka hapo nikajua kutumika. Na ndio maana leo mimi ni mtumishi wa Mungu. Wewe watoto wako unangoja waende wapi? Unangoja waishie wakiwa Al-Shabaab? Unangoja waishie wakiwa wauaji? Unangoja wakiwa walevi? Na kwenu mlizaliwa kwa walevi. Na unakumbuka. Wengine mlizaliwa kwa uchawi na unakumbuka. Si ati hujui, lakini unafikiria katoto kakiwa shule, kama wale wametoka Eastern, unapata katoto kako class 3, alafu kameanza kusumbua watoto kwa class, kakichukua manyasi na kikombe ya maji kakiganga watu. Kanatokwa na uganga. Na wewe uko kwa nyumba ya Mungu, maana umekosa kuwafanyia kazi. Mama uko kwa nyumba. Hallelujah. Hello mothers. Praise the Lord. Sasa hiyo wameanza kukaa ni kama hii. Watoto Mungu na maandiko, Paulo akasema ya kwamba na wadada wanawake wataokolewa kwa sababu ya kuzaa na kulea. Si mimi ninasema. Hallelujah. So wewe tu kazi yako ilikuwa kuzaa na uachilie waende, kama wewe si mnyama. Na hata mnyama ananyonyeshanga na anajaribu kufundisha. Na ukiona kondoo ameenda, watoto wake wako nyuma, akiwaonyesha venye huwa kunaenda. Kama ni kuku au vifaranga wake ako mpaka siku ile watakuwa kubwa ndiye atawatandika ili waende wakajitafutie. Lakini lazima awafundishe kuwara chini, kutafuta mchwa.
Sasa sisi tutashindwa mpaka na wanyama, maana hatutaki kuwa responsible, hatutaki kulea, tunataka tu hey, kwa sababu ya shughuli ambayo haina mwisho. Alafu ukifika mbinguni upata milango imefungwa, maana hukulea. Maandiko inasema wadada wataokolewa kwa sababu ya kuzaa na kulea vizuri. Si kuzaa tu. Wewe si chombo tu cha kuleta mwanadamu duniani, unazaa na unalea. Mwambie mwenzako lea na ulee vizuri. Wengine sasa hivi ukamuuliza, imagine mtoto anatoka, wale wako pipeline, mtoto wako anazunguka pipeline yote, anaenda Kenya Builders, anazunguka mpaka huko fedha, na anakuja jioni amekuwa amejaa fumbi mpaka huko juu. Na wewe ukamuuliza ametoka wapi? Na wengine hapa mko na watoto dogo tunatoshana hivi. Katoto kanacheza mpaka kanarudi kwa nyumba saa 2 ya usiku. Mmeshindwa na Waislamu. Muislamu mtoto wake hawezi akakua nje 6. Maana kuna mashetani na mapepo huwa inatembea kuanzia 5:30 mpaka saa 1 ya usiku. Na watoto ni open, watoto ni kitabu ambayo haijaandikwa kitu. Hayo mapepo yakipita hivi anakutana na mtoto wako huko bado anacheza ball. 6:30 atatoka kwa kiwanja wakati macho itaacha kuona. Alafu mtoto wako anaanza kukaa kama mnyama, unaanza kushindwa hii imetoka wapi? Kwetu hakukuanga na hii. Alikamatwa na mapepo njiani. Maana wewe hata unawishi akaakae huko, juu hutaki akuje akusumbue kwa nyumba. Akusumbue hapo. Haleluya. Na ndio maana sasa tuko na Gen Z ambao wanasumbua. Maana wazazi walipea watoto, walimu watoto. Asikusumbue, ulikuwa unazaa wa nini? Na unakuja hapa nikuwekelee mikono upate mimba. Jesus Christ. Hallelujah. Hana na bwana yake wakarudi kwa Mungu. Na Eli akawatamkia, akamwambia na mpate watoto wengi wakue kama deni. Na maandiko inasema na akawa na wasichana na akawa na vijana wengine wawili na wasichana watatu. Hiyo inamaanisha Mungu alimpatia wake watano, alafu wa sita akae kwa nyumba ya Mungu. Praise the name of the Lord. Mama ambaye anaelewa anakuanga na haja na watoto wake. Matthew chapter 20, maandiko inasema na Mary akaenda mbele za Mungu, mbele za Yesu, akamwambia Yesu, hawa wana wangu utakapofika kwa hiyo ufalme wako, mmoja aweko kwa upande wa ilikuwa ni kama CS, mmoja akuwe CS wa finance na mwingine akuwe CS wa energy. Alikuwa anawaombea nafasi, maana anawapenda. Wewe unapenda watoto wako ama ulileta halafu unaanza kusema wanakusumbua? Kuna watu wako kwa nyumba, watoto wako nisumbua. Nisumbua kwa sababu ya kitu moja tu, haukulea. Mwambie mwenzako lea. Hebu niwekee hiyo andiko. Mama ako na akili mzuri, anapendeanga watoto wake mambo mazuri. Hiyo tutaendelea siku hiyo nyingine. Nimefunga Biblia. Matthew 20:20. Leo nimefinyilia wamama na nimewabariki. Wamama ubarikiwe. Si imesemekana nitamke baraka kwako? Mimi ni wa kutamka wamama ubarikiwe. Wewe ulio na mtoto ubarikiwe katika jina la Yesu. Hata kama wako na ndefu kama mimi, ubarikiwe na uendelee kulea in Jesus name. Then the mother of Zebedee's sons came to him with her sons. Alikuja ameshika watoto wa vijana. Hawakuwa watoto, walikuwa wanaume. With her sons. Kneeling down and asking something from him. Ni nini hiyo alikuwa anauliza? And he said to her, what do you wish? She said to him, grant that these two sons of mine may sit, one on your right hand and the other on the left. In your... Alikuwa anatamani our sons wawe na mambo mazuri. Ni nani ambaye afurahi? Na hapa kuna mtu anatusi watoto wake. Anasema, anawaita nyang'au, anawaita hiyo ingine ni nini ulikuwa unawaita? Hiyo tu unajua venye ulikuwa unawaita. Saa ile mwingine anatamani wake wafanywe ma prime minister. Wewe wako unawaambia hautawahi jisaidia katika maisha. Kwa nini amefika hapo hata jisaidia? Maana akiwa mdogo you failed. Praise the Lord. Au kulea.
Ulijiangalilia mambo ikiharibika, ukisemanga wewe, wewe, si wewe, chuna, rekebisha, onyesha njia, peleka kwa nyumba ya Mungu pia. Na uende na yeye pahali huwa unaenda. Si unakuja hapa na yeye anaenda kuhesabu rosary. Ati na unangoja siku moja mambo ikue tu imelainika. Inaweza kosa kulainika. Kuja na yeye. Na kwa sababu saa hii nataka kuanza, mimi ndio nitakuwa pastor wa youth. Hawa mapasta wengine nawaachia watengeneze nyinyi. Nataka kwenda kukua pastor wa youth. Nataka kufungulia youth kanisa yao. Nianze kuwa pastor wa youth. So ili na wao niwafundishe kufanya nini? Kutumikia God. Alafu nataka pia kuna dada nataka kuchukua nimuongezee katika Sunday school. Ili Sunday school na yao ikue. Kwa maana kama singekutana na mwalimu mzuri wa Sunday school, singekuwa vijana kwa kijiji yetu tulikuwa vijana 14. Vijana wanaume, si vijana wasichana, vijana wanaume kwa kijiji yetu. Wakati tulianza kuwa vijana sasa wale wanajisikia, tulikuwa tunaketi kando ya barabara kwa junction ya barabara huko tukisengenya. Kati yao 14, kwa sababu ya mimi na kijana mwingine kuwa kwa nyumba ya Mungu, sisi wawili tu kwa hiyo kijiji ndio tuko hai. Sisi wawili tu. Kwa hiyo generation yetu, sisi wawili ndio tuko hai. Na ni kwa sababu gani? Sisi wawili tulikuwa tunapelekwa kwa nyumba ya Mungu tukisindikishwa na viboko. Tunatandikwa. Na ndio maana nakuanga mkali. Maana nilipelekwa kwa nyumba ya Mungu kwa ukali. Nilikuwa naangaliwa. Na ndugu zangu wanaulizwa kama waliniona, kama nilikaa nje. Maana nilikuwa na mazoea, ninaingia na ninaenda kuota jua pale. Tukifika nyumbani lazima wataulizwa kama nilikaa nje. Kama nilikaa nje hiyo siku sikuli. Viboko. Huku kulia wewe Esau, yani huku utakula kwa maana wewe ni Esau. Nikafinywa mpaka nikakuwa Yakobo. Natamka kuwe na Mayakobo kwa nyumba katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao watakuwa na generation ya maana in the name of Jesus Christ. May the Lord bless you and cause you to raise a generation ambayo itaona mbingu katika jina la Yesu Kristo. Na siniruhusu sasa nitamke baraka kwako. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Wewe ambaye ulizaa, Mungu akubariki. Wewe ambao kuna watoto, Mungu akubariki. Wewe ambaye wewe baba uko kwa nyumba ambayo kuna watoto wanakutegemea utafute school fees, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Pia wewe kijana ambaye una aspire kuwa mtu mkubwa, Mungu akubariki in the name of Jesus Christ.